Jumla ya wagonjwa 40 wenye matatizo ya vidonda sugu ikiwemo vidonda vinavyotokana na kuungua na moto wamepatiwa huduma ya skin grafting, yani upandikizaji wa ngozi katika kituo cha afya cha Nipende mjini Mafinga. Huduma hiyo ya upandikizaji ngozi skin grafting imefadhiliwa na shirika la Rural Development Organization R.D.O, ambapo mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo ndugu Fidelis Filipatali amesema baada ya kufanya sensa na kujua kuna watu wenye matatizo sugu, mradi huo kwa kushirikiana na wafadhili umeona kuna haja ya kutoa msaada, kwani kuna kaya nyingine hazina uwezo wa kumudu gharama za matibabu.
Kuna watu wanajificha majumbani, wanabaki vyumbani wanalia. Hawana furaha tena kwa sababu si yeye ametaka, bali ni nature, ni asili inamfanya awe hivyo. Kwa mfano hawa wa jinsia mbili, nimepigiwa simu zaidi ya watu 10 wanataka huduma. Sasa haya yote tunaona ni mafanikio, na nitoe wito watu wasiwafiche watu ndani, waone kuna solution. Kwa maelezo yao kule kwao ni takriban milioni 3 yani ya kufanya skin grafting, lakini wamekuja hawa waganga wametoa huduma kwa wagonjwa wetu wote 40.
Aidha, ndugu Filipatali ameongeza kuwa kwa watoto ambao walikatisha masomo yao kwa sababu ya matatizo ya vidonda sugu, R.D.O kwa kushirikiana na familia zao itahakikisha wanarejea mashuleni na kuzisimamia ndoto zao kuhakikisha zinatimia.
Hawa wote waliopata matibabu na wanaendelea vizuri, ni ahadi yetu kwamba wanarudi sasa kuendelea na masomo yao. R.D.O itashirikiana nao bega kwa bega kuhakikisha wanaendelea na masomo, lakini licha ya kuendelea na masomo kuwapa mazingira rafiki wezeshi ili watimize ndoto zao.
Nao baadhi ya wahanga wa vidonda sugu waliopatiwa huduma hiyo ya upandikizaji wa ngozi wamepongeza R.D.O kwa ufadhili wa matibabu yao, kwani walikuwa wamekata tamaa kutokana na kutopata matibabu ya uhakika.
Huu ni mwaka wa 4. Sasa hizi najisikia uafadhali. Naona hata huku akisafisha naona kunaendelea vizuri. Napenda kutoa shukrani zangu na Mungu awabariki sana, waendelee kuwa na moyo huo huo wa huruma, wazidi kuwasaidia na wenzangu.
Ni muda gani umekuwa ukiumwa hauponi? Umekaa kwa muda gani?
Hospitali miezi 7. Nataka nije nisome nije kuwa nesi.
Kwa sasa nawashukuru sana kwa msaada wao waliotupatia, maana huduma yao tumeiona ikiwa ni nzuri. Kwa hiyo tunaomba tu Mungu awazidishie pale walipopunguza.
Nimetoka kuoga nikavaa nguo nikaingia jikoni kuota moto, ndio nguo ikanasa kwenye moto nikaungua.
Shalom Robert, Wasafi News, Mafinga.